Kuelewa kwamba Top TV hatuletaji watu wa kawaida,
Mhm. Okay, tunaleta watu fulani hivi. Kwanza jina tu peke yake mimi linanitisha.
hatuleti watu wa kawaida, watu wenye maajabu, kwa sababu ukimwangalia afu muziki anaenda kuimba, huta imagine, maana hapo watu wanafikiria hapo inafuata nyimbo fulani hivi kama ya Jux Jux labda hivi, au gospel gospel hivi labda, au mduara mduara hivi labda, au nini hivi.
Mm. Au gospel hivi au mduara fulani hivi au mziki, lakini mziki anakwenda kuimba bwana, kiukweli.
Ah, wewe tena.
Kiukweli. Twende kwanza.
Bwana huyu anaimba nyimbo kama za kina Celine Dion.
Every night in my
Umeona eh? Tupe nyimbo za kina Celine Dion. Tupe nyimbo, tupe.
Alo we, alo tena
ehe, mama
Mama we.
wakumwita King Manyota, sauti ya wanyonge yenye mamlaka.
toa
Basi baby love, mimi nakupenda, nitakufata popote unapokwenda.
Weka Maria. We, nataka
utapokwenda we.
Baby love, mimi nakutaka, nimepagawa nawe mtoto wa kitanga,
Oh, oh, eh,
Tanga
nitaumia roho
oh,
huko.
endapo ukinitenga. Misobisho ndo maana kwako nimesalenda.
eh,
Nimesalenda.
Baby love, mwenzako nakonda, kamwili kamepungua kisa kupenda,
oh, tena, oh,
Jamani, kamuita Sami Dona.
nitakupa samaki unikubalie, baba na mama niwaambie, baby kama tayari
eh, samaki,
Samaki huyo.
usinibanie, basi
Samaki nitazoazoa.
oh, mama, hatari
kubali nami nifurahie. We Top TV wakumuita Samidona.
hapa, eh, eh,
Halo halo, simu mbona upokei? Halo halo, napiga mbona upokei?
Pokea basi.
Sitaki. Halo halo, simu mbona upokei?
oh,
We.
Sitaki.
sitaki,
Ukipokea mbona sasa uongei?
Na mimi nitaje bwana,
Sitaki.
sitaki,
Halo halo, simu mbona upokei?
mimi nitaje naitwa Miles.
eh, sitaki,
Sitaki.
Sio nitaja Samidona tu.
Halo halo, napiga mbona upokei?
eh,
Halo halo, simu mbona upokei?
wakumwita Pita,
Wakumuita Pita, piga kelele kwa Pitake.
Nimenuna. Mpaka mtangazaji niombe promo.
Na una bahati bora umegoma cha moto ungekiona.
ehe,
We bora umegoma cha moto ungekiona. Na una bahati bora umegoma cha moto ungekiona.
cha moto ungekana,
We bora umegoma cha moto ungekiona. Basi mama Amina, mama Amina mama, shepu kubwa chula kumbe la Kichina.
hatari kweli kweli. Oh, eh.
Aya mama Amina.
Tumia vitu vya asili wewe, usiende China. Bwana.
Hatari bwana, tumegundua Mama Amina kumbe anatumia vitu vya Kichina. Hebu tumia vitu vya asili jamani. Kwa nini usijiachie? Kwa nini usiwe kama sisi ambao tunatumia natural?
Uko vile vile ulivyo.
Mimi ni wa natural jamani, au mpaka nisimame mnione mimi ni wa natural. Just look at me. Mmeniona kama mimi ni wa natural?
Nimekuona.
OG.
Ni huyo ni hiyo natural, ni hiyo natural.
OG yenyewe hujawahi hata kigodoro cha wasiwasi.
Sasa kwa nini niweke kigodoro? Kwa nini?
Yeah, sure. Bwana, King Manyota. Kwanza una majina mawili hapo katika King, mfalme.
Niambie, niambie brother. Yes. Yep.
Manyota.
Japokuwa kuna mmoja anajisemaga ndio mfalme mwenyewe hapa Tanzania. Haya. Wewe naye King.
Sawa.
Afu Manyota. Sio King, unajua manyota mengi, yani unajua manyota
Yeah. Manyota mengi ya
Asa
ustar nini.
kutosha.
yule ni king kama king.
Nataka nijue kwa nini King Manyota.
Nashukuru sana. Jambo la kwanza, King Manyota ni jina kama jina jingine, lakini jina hili pia lina maana.
Yeah.
Unaposema king ni ufalme, ufalme utawala.
Yeah.
Unaposema Manyota maana yake baraka, baraka maana yake mafanikio.
Tawala.
Kwa hiyo King Manyota ni jina ambalo inaniinspire mimi kufanya vitu vikubwa ambavyo vitanifanya nisimame kama king, lakini nipate baraka na baraka zile ziende kwa ndugu zangu wanaonizunguka.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo ile jina lilikuja vipi? Ni wewe mwenyewe ulijipatia kwa kuona kwamba mimi ni king afu na mabaraka mengi mengi sana, au labda kuna mtu bwana wewe King Manyota?
Bwana, ili jina bwana lilianza kwenye ujasiriamali. Nilikuwa na mgao unaitwa Manyota Restaurant.
Okay.
Na hii ni exclusive, hakuna sehemu yoyote ile kuisema.
Oh yeah. Okay.
Kwa inaitwa Manyota Restaurant Ifakara.
Okay. Ifakara Morogoro.
Sasa wakawa wanaita Manyota, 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 Manyota kabla sijaanza rasmi kwenye mziki wa Singeli.
Okay, okay.
Kwa hiyo sehemu sasa ndipo kwa tafuta Manyota tayari ishakuwa brand sama kiasi fulani. Kwa tutafute jina la mwanzo, ndipo kakuja pale King Manyota.
Okay. King Manyota. Bwana jina tamu sana. Wasanii chipukizi mnaotuangalia huko,
Nashukuru.
Nyinyi.
tafuteni majina mazuri.
Nyinyi.
Ushanipate? Sio mtu unajiita jina gumu hadi kutoka wenyewe la kufanya unakuwa gumu.
Unajua hata ikitokea kwa bahati mbaya ile wamekuja wale washikaji wale. Umeelewa? Mimi napenda kutoa mfano wa kweli.
Yeah.
Ukienda kwenye show, sawa? Uoga kuna wale wazee wa fujo. Kwa na kukamata wewe msanii unaitwa nani?
Yeah, sure.
Mimi naitwa Kibakuli mzee. Ah, hapana, lakini ukimwambia unaitwa nani? King Manyota. Unajua
Anatulia. Anajua huyu ni star.
Anatulia mwenyewe.
exactly huyu kweli msanii.
Yeah.
Sasa wewe unaitwa nani mwanangu? Mimi naitwa Chuma Ulete.
AKA si chuma ulete vitu gani? Inakuwa haipendezi. Of course, muziki iko aina nyingi sana, kuna R&B, si kuna zuku, si kuna vitu gani.
Kuna hip hop.
Wewe uliamua kuselect Singeli kwa sababu of course mimi naamini hata mtu anatutazama muonekano wako ulivyo ni ngumu sana kufikiria kama unaweza kufanya singeli afu ukaiimba kwenye chuni ya singeli.
Mimi kwanza niliwaza gospel.
Unajua kuna sauti ya singeli.
Yeah.
Mimi ndio ninachotaka nikisikie kutoka kwake. Kuna chuni ya kuimba singeli.
Unaelewa?
Mimi mwanzo nilivyomuona.
Wewe na mimi unanielewa. Kwa nini uliamua kuichagua Singeli?
Yeah, nimekusoma. Iko hivi. By the way, kabla sijafanya singeli mimi nilikuwa nafanya Bongo Flava. Na mpaka this time around.
Oh yeah. Hem, tupe za Bongo Flava kidogo hapo tuone.
Tupate kuburudika jamani, tunavyopenda raha.
Kweli?
Yes, Bongo Flava nilifanya ngoma inaitwa Nini Chanzo.
Okay.
Hapo mwanzo kulikuwa wapenzi. Bah, babu, Bongo Flava long time sasa.
Long time kitambo, labda miaka 20.
Aisee, kitambo.
Babu umesaliti Bongo Flava umeiacha.
Hapana, miaka
Umeiacha.
Kama nani unajua? Wanasema sana siku hizi nani amekimbia hip hop? Young Dee.
Young Dee.
Ah, so Young Dee, no. Dogo Janja.
Dogo Janja.
Hao nao bwana majina yao Dogo. Young Dee ndio huyo tena dogo, ndio dogo. Young ndio Young dogo.
Young Dee na Dogo Janja, yeah, of course ndio hao hao.
Young dogo dogo.
Kwa dogo dogo tu. Young Lunya. Sasa huyu wanamuita Dogo Janja.
Young Aslay.
Wanasema bwana Dogo Janja ameikimbia hip hop.
Sasa kuchana.
Na ni kweli siku hizi anaimba sana. Sasa ndo kama wewe ulivyoisaliti Bongo Flava mpaka unaisahau.
Nimesahau Bongo Flava, nimesahau.
Amediri sana na Singeli.
Twende tu, kwa nini Singeli ilikuvutia nini?
Yeah, nilisema nilianza kufanya Bongo Flava tangu niko masomoni mpaka sasa, baada ya kufika Ifakara kuona hali halisi ya mazingira tulionayo.
Yeah.
Sio tu Ifakara, Morogoro kwa ujumla. Bila singeli watu hawakuelewi.
Hamna kitu.
Ah, okay, kweli.
Watu hawakuelewi. Kwa hiyo ukiweka mziki wako, ukaweka Bongo Flava kwa piano yako, watu hawachezi. Na watu wanacheza, lakini unapozungumzia Uswahilini sasa, achana na club, Uswahilini huko.
Hata mapiano kule hamna kitu. Yeah. Yeah, sure.
Na mfano mojawapo ulikuwa Mwenge, waliweka singeli, baadaye wakaleta bendi na watu wote waliondoka. Kwa hiyo nikasema hawataki hayo mambo.
Hawataki mambo najuta. Ni kinda langu ni lenye rangi ya chungwa.
Hizo wapeleke wengine, sio Ifakara.
Wanataka weka baria.
Weka baria. Kwa hiyo baada ya kuona Ifakara singeli inafanya vizuri, lakini pia singeli ya kipindi kile ilikuwa 2018 ilikuwa wengi walikuwa wanaimba mada zisizoeleweka.
Morogoro no.
Ataimba hichi, ataimba hichi, ataimba. Afu asilimia kubwa ilikuwa ni matusi.
Mambo ya kijiti.
Ya, alikuwa matusi. Kwa hiyo mimi nikatumia nikasema hii ni fursa kwangu.
Chana kijiti kwanza, kuna ile chomoa zuna.
Nitumie.
Chomoa zuna, kama
Mama.
Unaona?
unalo chomoa zuna hapa.
Watu wanaweza kauana kweli.
Beto hilo baba. Mtia sala mwenye nyumba, mtia sala.
Mwaga mchanga na nini.
Mwaga mchanga, asiyecheza mpige konzi, mpige bao.
Yeah. Sasa mimi nikasema nitumie fursa hii kwa kuandika, naandika ngoma, mashairi mwanzo mwisho, naingia studio nafanya muziki wa singeli wa kuelimisha, ili nijaribu kufikisha ujumbe kwa hao vijana ambao niko
Sasa wewe elewa.
Ah, okay.
nao katika mazingira ya kila siku. Hiyo ndio sababu nilifanya kufanya.
Sure.
Na muziki, ngoma yangu ya kwanza kuifanya ni ngoma ya Msaga, nilifanya remix ya Msaga Sumu. So nilisema cover, mwanaume mashine. Mimi nikasema mwanafunzi asome.
Hebu tupe hiyo.
Uzuri wa mwanafunzi, uzuri wa mwanafunzi, mwanafunzi si utoro, siku kesha vigodoro,
Weka. Eh.
Oh.
mwanafunzi si kiburi, mwanafunzi si jeuri, basi usome, mwanafunzi asome, basi usome,
Tena. Usome hatari.
Usome.
mwanafunzi asome.
Usome.
Kwa hiyo nilifanya ile remix ili mwanaume mashine iliteta tafsiri tofauti tofauti. Nikasema nikizungumzia mwanafunzi asome itapenya. Ni kweli wanafunzi ilipendwa na wanafunzi, ule ujumbe uliweza kuweza kuishi katika mazingira ya Kiifakara.
Sana.
Hiyo ndio safari yangu ya muziki ilianzia hapo katika tasnia ya singeli.
Okay. Ah, okay. Kwa hiyo kuna shukrani zako nyingi sana kwa huyu Msaga Sumu kwamba kupitia nyimbo yake ulivyofanya remix kitu kilienda.
Msaga Sumu.
Na naona umeongelea wanafunzi, wewe ni mtu ambaye uko karibu sana na wanafunzi. Why umeongelea sana wanafunzi?
Niko nao karibu 100%.
Okay?
Yeah.
Kivipi?
Japo waspendi nilizungumze hili, lakini kwa sababu tuko na umenigusia huko niseme.
Yeah, sure.
Mimi ukiacha muziki wa singeli na ufanya au sanaa yangu, mimi ni mwalimu.
Aha.
Yeah.
Mwalimu wa level ipi?
Da, itakuwa mwalimu anapendwa sana wanafunzi wake.
Mimi ni mwalimu wa sekondari, mwalimu wa
Mwalimu wa level ipi?
Okay.
sekondari. Yeah.
Masomo yetu ni nini na nini?
Mimi nafundisha Kiingereza, English language na literature.
Unayofundisha. Yeah. Literature.
Yeah.
Hiyo ni sanaa.
Yeah, kwa
Sanaa
Umeelewa hapo?
niko ndani ya sanaa, yeah.
yeah, sanaa sasa.
Yaani upo ndani ya sanaa.
Yeah, sure. Umenikumbusha kitu ambacho hata mimi advance yangu nimesoma language.
Okay.
Nimesoma language. Kwa hizo literature, vitabu, nini, si unajua eh.
Wanafunzi wangu,
King Manyota, mimi natamani kufahamu kitu kimoja.
Yeah.
Naam.
Ni mara nyingi wazazi wanaamini kwamba mziki uhuni, si ndio?
Yeah.
Ni vipi wewe ni mwalimu lakini bado wanafunzi wanakutazama wewe kama ni kioo cha jamii, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Sure.
Unajaribu kuepukana nao vipi wanafunzi wako, au unaepukana vipi na maneno ya wazazi ambao wanasema aisee, yule teacher bwana anatuharibia wanafunzi, kwa sababu mziki wa Singeli ni sasa hivi ndio ambao unaimbwa kwa kutoa elimu tofauti na mwanzo.
Yeah.
Sasa mwanafunzi mwingine unajua hana hobi ya kusoma, unaelewa, ana hobi ya kuimba.
Kabisa.
Sisi anakuangalia wewe sasa. Kwa hapo unakuwa unafundisha vitu viwili kwa wakati.
Kabisa.
Mmoja. Hebu niambie changamoto ambayo unapata kwa wazazi au kwa wanafunzi.
Nashukuru. Kwanza, cha kwanza wazazi na shule ninayofundisha wananisupport, hilo la kwanza. Kwa nini wananisupport? Kwa sababu wanaona kwa matendo, kwa macho yao, nikiwa kazini nasimama as a teacher kama mwalimu, nikiwa kwenye sanaa naamsha popo kama msanii. Kwa hiyo inanipa misingi ya wazazi, hata wanafunzi. Anasema wanafunzi wananipenda. Of course, sio kusema wananipenda wanipendi, lakini nikiwa teacher mimi naweza kusema miongoni mwa teacher wanoko. Yani inakuwa niko strict kidogo.
Okay.
Yeah, niko strict kidogo.
Hebu irudie tena hiyo.
Naweza kusema miongoni mwa teacher wanoko, yani mimi ni teacher mnoko.
Kwamba lazima wanafunzi mkae hapa.
Lazima wanafunzi wafuate kwenye mstari.
Msiniletee undugu undugu.
Ah, ndio maana unaitwa wanoko.
Kama hujachomekea lazima uchomekee.
Eh.
Yule majina ambao lakini wanapenda kutupa.
Maticha wanakutana na mambo mengi.
Lakini nikiwa kuona najitahidi kufuata misingi ya na huwezi kuamini nikiwa shuleni wanafunzi hawezi kuzungumzia sanaa yangu.
Ah, okay.
Lakini siku ya talent show wanafunzi wataizungumzia na tunaimba nao, wanafurahi nao, wanaimba pia.
Ndio wataelewa. Yeah. Nimependa kitu kimoja kwamba unaweka distance. Kwamba nikiwa nipo kwenye kazi yangu ninafundisha, wewe mwanafunzi niheshimu.
Kabisa. Kabisa. Yeah.
Mimi ni mwalimu.
Usinichukulie naimba singeli, naimba mziki, naimba nafanya talent
Yeah.
Yaani unajua hapo Mary's inakuwaje?
yangu, no. Yeah, that is very nice.
Nikiwa darasani mimi ni mwalimu.
Mimi mwalimu.
Kabisa.
Nikiwa kwenye talent wewe ni shabiki yangu.
Kabisa.
Umeelewa?
Yeah.
Yaani kwamba wewe ni mwanafunzi wangu, ila nikiingia kwenye talent wewe ni shabiki yangu.
Wewe ni shabiki yangu kabisa.
That is good jamani, mimi nimeipenda sana.
Thank you.
Yeah, sure.
Na labda nijaribu kufahamu kwamba umesema unatokea Ifakara.
Tumeipenda sana hiyo.
Ifakara. Ni vipi ukubwa wa mziki wako? Ni kwamba je, ni Morogoro tu peke yake au ndo umekuja sasa umesema jamani, mimi nimekuja? Na umewezaje kuja huku ikiwa wanafunzi kule wanahitaji kusoma? Huoni kama kuna sehemu utaipoteza?
Hapana. Jambo la kwanza, Ifakara tunawakilisha wilaya ya Kilombero, wilaya ya Kilombero tunawakilisha mkoa wa Morogoro. Miongoni mwa sehemu ambao kuna vipaji vingi ni mkoa wa Morogoro, Ifakara, hususan kwenye Singeli.
Ha.
Vijana wana vipaji vikubwa sana. Na King Manyota kama King Manyota ni miongoni mwa wasanii ambao natamani niwakilishe vyema mkoa wa Morogoro na Ifakara nikiwa nipo kule kule Ifakara, sio kuja Dar es Salaam. Kwa sababu by the way serikali inatengeneza miundombinu mizuri ambayo ninaweza nika kwa mfano kama jana nimeingia kutoka Ifakara, jana nimetoka kama saa 6 baada ya kumaliza shughuli kazi za kazini.
Sana.
Kesho narudi Ifakara. Kwa hapa tuko weekend.
Miundombinu iko vizuri.
Yeah, iko vizuri.
Yeah, sure.
Mheshimiwa Senga Mbunge anapambania barabara inakaa vizuri.
Okay. Sana.
Kwa hiyo kesho narudi Ifakara, Jumatatu nipo kazini. Kwa hiyo harakati zangu za sanaa haziwezi kuniathiri taaluma kwa sababu nina discipline ya muda kujua haya majukumu ya kikazi na haya ni majukumu ya sanaa. Na ukipata muda ukiangalia matokeo yangu, performance ya wanafunzi, siko vibaya, nafanya vizuri kwa watoto wale wanaomaliza, wanaohitimu wale.
Unawafundisha tu. Yeah, unaita.
Ukiangalia masomo wanaofanya vizuri, Kiingereza ni miongoni mwa, na literature ni miongoni mwa masomo wanaofanya vizuri katika shule yetu.
Kwenye swala la kuhusiana na Teacher King Manyota.
Yeah.
Sawa eh?
Tupe hiyo kidogo.
Teacher King Manyota.
Manyota.
Labda mimi nilizungumzia hivi. Nimemfahamu kwa muda kidogo. Nisiseme nimemfahamu sana, unajua kwa kumfuata, no, nimemfuatilia katika mitandao ya kijamii.
Kumbe mnafahamiana? Ah.
Ni mmoja kati ya walimu ambao kiwilaya ya Kilombero ni mwalimu ambaye anakimbiza. Lifahamu hilo la kwanza.
Yeah, sure.
Umeelewa eh?
Yaani akifundisha mtu lazima aelewe.
Yaani sio lazima kuelewa tu. Kuna mwanafunzi anatoka shule za Kayumba anaenda kufanya mtihani kwa kupitia kichwa cha King Manyota, sawa? Anaenda kufanya mtihani na mwanafunzi ambaye anasoma international.
Sure.
Have you got you?
Ni kweli kabisa hiyo.
Ni kweli kabisa.
Nimekwambia mimi nimemfuatilia.
Una talanta hiyo yani ya kumfanya mtu hata kama alikuwa hajui aelewi.
Ya kabisa.
Ah, unajua iko hivi. Kuna mtu aliniambia kitu kimoja, ualimu si kazi tu, bali ualimu pia ni kipaji.
Ni wito hata hivyo.
Unajua sio kitu kidogo.
Kweli.
Wewe kwako hii ualimu unaifeel kabisa kwenye damu yako.
I say
Yaani unapenda, unajua mtu anapenda kufundisha mtu aelewe, anapenda akifaulu, yani yeye anafurahi kama dokta ambaye anapenda udokta afu mtu apone. Anaenda hata kaenda kateka hata baa kidogo, huko anapigwa nyimbo Mario Biata, huko anaendesha da jamaa amepona yule.
Sasa sasa akidanja yule mtu.
Ah, wanaumia madokta.
Anaumia.
Kwa hiyo kwako ikoje?
Brother, mimi napenda ualimu, napenda toka moyoni na Mungu amenibariki, niko na talanta ya kufundisha kwa Yaani nikiwa darasa langu na ninahakikisha wanafunzi wananielewa na teaching kutumia njia ya sanaa inanifurahisha, inanifanya wanafunzi wasiboreke wakiwa darasani.
Yeah. Mm. Aha.
Unaelewa hapo eh?
Aha, walali.
Kwa wanapenda, hawezi kulala kwa
Ya, okay.
Sijui
sababu
Ya, nishakuelewa.
umenielewa vizuri.
Sema mwalimu anafundisha story, somo la nini unajua.
haina hiyo.
I'm talking about literature.
Eh.
Literature is the hidden. Oh, no.
Ni kama unafokea watu.
Au unaweza au mimi na wasiwasi akifundisha sikia. Oh yeah, I'm talking about literature.
Ah, ndio ukafika.
Yeah, by the way,
Literature.
Sometimes when I do say.
sometime kwenye literature kuna mashairi ambayo ya kawaida, so unaweza
Ah, okay.
Mm.
darasa limepoa, bwana, tunatembea hivi. Today I did my share in building the nation. I drove the permanent sector.
Ah,
Sasa haya ni mashairi
haraka ningeelewa.
Ah.
kutoka kwenye shairi inaitwa Building the Nation, shairi kabisa la
Building the nation.
Mm.
darasani. Kwa sometimes unawachukua, wanafurahi, wanacheka, maisha yanaendelea.
Mm.
Lakini pia kwenye vitabu tunafanya
Walimu
Sasa
maigizo kabisa
kalamu.
huyu ni mwalimu wa literature, mvutie picha mwalimu wa hisabati afu anafundisha Kiingereza.
darasani.
Mm.
Mm?
Mm.
Kutafuta thamani ya x na y, put here and take this.
But by the way, mziki ni sehemu ya ufundishaji katika ualimu.
Yeah.
Kwa hiyo kama serikali ikijaribu kuwekeza, kwa mfano hawa wa shule ya msingi Akili Nini sijui wale,
Sasa tunafundisha kitu.
Mm.
kuna namna nzuri ambayo sisi walimu wabunifu tunaweza kupata nafasi ya kutengeneza formula ya hesabu kwa njia ya sanaa, watoto wale wakakariri.
Yeah, sure. Eh, wakaelewa kwa nini mimi nakuona kitu kimoja. Watoto wadogo wanakuta wamekariri nyimbo za Diamond zote.
Inawezekana kabisa. Yeah.
Yes.
Yaani toka Diamond anaanza kuimba, sijui Mbagala.
A, E, I, O, U, no.
Unasikia kutoka Mbagala mpaka sasa hivi Diamond na nyimbo yake au Harmonize.
Eh, eh.
Watoto wamezishika zile nyimbo. Vipi kama zile nyimbo zingekuwa labda ndio definitions? Wamezichange kwenye
Inawezekana,
What the matter?
definitions.
inawezekana,
What the matter? Matter is anything that
The
inawezekana,
occupy space sijui
anything which taking space. Sijui na nini, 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 nini.
ni rahisi mtu kushika.
Angalia
inawezekana.
Kwa waruhusu, maanake mimi nimekuelewa kitu kimoja, waruhusu walimu watumie pia njia zao wanazozifikiria wao kwa utashi wao jinsi ya kufanya watoto waelewe.
mtoto. Mm.
Si lazima tu vile ambavyo inatakiwa ufundishe.
Yeah.
Mm.
Serikali ilivyosema itakuwa ufundishe kwa kufuata hivi na hivi na hivi ndivyo ilivyo.
Mm, mm, mm.
Ah, unaweza kutumia tekniki nyingine watu wakaelewa.
Mm.
Ushanielewa? Mm. Umeongea kitu kizuri sana.
Na mfano wale wa kuna I don't know akili si nini wanatengeneza, sijui kama nitakuwa nimetaja biashara sijajua, lakini wanatengeneza nyimbo zao za watoto zile, wanafanya vizuri sana na wenzetu wa English medium wanatumia sana kuliko sisi shule zetu za kata.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm, kweli.
Kwa hiyo wenzetu wa private wanajiongeza, wanatengeneza maigizo, wanatengeneza nyimbo zinazohusianishwa na masomo ya darasani, wana perform vizuri.
Yeah. Nyimbo, maigizo, yeah, sure. Na masomo darasani.
Basi mi na imani tu King Manyota bwana, na imani kwamba na wewe unaweza ukawa ni mwalimu.
Yeah, sure. Tuna imani naye. Mm.
Mi na imani naye kwamba ni mwalimu ambaye naye atatumia njia yake ya ubunifu, atamuona tu, serikali itamuona tu, kwa sababu mimi naamini mtu kama anaanzisha jambo lake.
Mm. Yeah. Yeah, sure. Mm.
Unakumbuka kuna mwalimu fulani alitrend sana yule anakimbia na wanafunzi kwenye mchaka mchaka, hivi mnamkumbuka yule?
Mwalimu Pangoma.
Namkumbuka.
Ukiwa lazima ulege, umeelewa?
Eh.
Lakini kwa hiyo hata kwenye
Sasa hapa Top TV hataki kulegea. Tunataka bwana kitu kimoja, tusimchoshe mpenzi mtazamaji.
yes,
King Manyota mwalimu, King Manyota sijui vitu gani.
mwimbaji King Manyota ni
Haya, hiyo nyimbo yake nataka nisikilize. Mtazamaji hapo anajiambia moyoni, mimi najua. Tuisikilize. Basi mimi sitaki tu kupoteza time yake. Bwana King Manyota, karibu uwanjani wako.
Yes.
Tambulisha nyimbo yako uliotuletea leo live kabisa exclusive ndani ya Top Plus Television. Twende tukaitazame. Mwenyewe nataka niitazame, ni enjoy so.
Yes. Top Plus Television wa Tanzania, King Manyota, ngoma mpya hiyo inaitwa Sitaki, imefanyika studio, imefanyika Mpapai International Studio Ifakara, lakini video imefanywa na director Chris Nyota.
Mm. Mm. Yeah.
Ni video ya Singeli.
Mhm.
Tuitazame.
Yeah.
Kama una ushauri cha kunishauri, tushauriane, tuhakikishe tunafanya mziki wa sanaa, nimeamini mziki wa Singeli kuwa sehemu ya ajira.
Mm.
King Manyota nikifanikiwa nitaajiri vijana nyuma, mwisho wa siku taifa
Mm. Yeah, sure.
Okay, that.
litaacha kuwa na wauni na waporaji na nini.
Mm. Wauni wauni nini?
Kwa hiyo check hiyo Sitaki.
Twende tukaitazame na kuisikiliza, si ndivyo?
Staki. Staki. Staki.
Kama spider wanangu, kama spider, kama spider wahuni, kama Hello, hello.
Twende mtazama watu.
Hello, hello, hausomeki. Hello, hello, hausomeki mama. Hello, hello, hausomeki. Hii sauti ya King Manyota. Max Nova, basi mami love, mimi nakupenda, nitakufata popote unapokwenda. Baby love, Mimi nakutaka, nimepagawa nawe mtoto wa kitanga, nitaumia roho endapo ukinitenga, misobisho ndo maana kwako mesalenga. Baby oh, mwenzako nakonda, kamwili kamepungua kisa kupenda, nitakupa samaki unikubalie, baba na mama niwaambie, baby kama tayari usinibanie, basi kubali nami nifurahie, nitakupa samaki unikubalie, baba na mama niwaambie, baby kama tayari usinibanie, basi kubali nami nifurahie. We Maximova mtu mbaya, haya sasa washushie fire. Mova. Halo halo, simu mbona upokei? Halo halo, napiga mbona upokei? Halo halo, simu mbona upokei? Ukipokea mbona sasa uongei? Halo halo, simu mbona upokei? Halo halo, napiga mbona upokei? Halo halo, simu mbona upokei? Ukipokea mbona sasa uongei? Na una bahati bora umegoma cha moto ngekiona. Ah, bora umegoma cha moto ngekiona. Na una bahati bora umegoma cha moto ngekiona. Ah, we bora umegoma cha moto ngekiona. Basi mama Amina, mama Amina, shepu kubwa chula kumbe la Kichina. Haya mama Amina, mama Amina, shepu kubwa chula kumbe la Kichina. We mama we la Kichina, hilo la Kichina meliona la Kichina. Haya la Kichina meliona la Kichina. Haya la Kichina meliona la Kichina. Kumbe la Kichina. Wanangu wanagandaganda ukutani kama spider, wanagandaganda ukutani kama spider. Washikilia ukuta na unacheza kama spider, washikilia ukuta na unacheza kama spider. Kama spider wanangu, kama spider, kama spider wahuni, kama spider. Unajiita chura eti chura mtu mzima, masharafu eti chura mtu mzima. Unajiita chura eti chura mtu mzima, Wema Sepetu eti chura mtu mzima. Kama mtu mzima nionyeshe tena bara. O mama we hapo kati bala. Kama mtu mzima nionyeshe tena bala. We dada hapo kati ni bala. Nionyeshe bala, kushoto bala, kulia bala, tena kushoto bala. Usiweke mambo hadharani, usiweke mambo hadharani, usimwage radhi hadharani, usimwage radhi hadharani. Wauni ni sauti wanyonge yenye mamlaka wa kumwita King Manyota, we producer Max Mova ndani ya Mpapa International. Unajiita chura eti chura mtu mzima, masharafu eti chura mtu mzima. Unajiita chura eti chura mtu mzima, Wema Sepetu eti chura mtu mzima. Kama mtu mzima nionyeshe tena bara. O mama we hapo kati bala. Kama mtu mzima nionyeshe tena bala. We dada hapo kati ni bala. Nionyeshe bala, kushoto bala, kulia bala, tena kushoto bala. Usiweke mambo hadharani, usiweke mambo hadharani, usimwage radhi hadharani, usimwage radhi hadharani. Wauni ni sauti wanyonge yenye mamlaka wa kumwita King Manyota, we producer Max Mova ndani ya Mpapa International Studio. Habari ndo hiyo. That on the match. Hello, hello, hausomeki. Hello, hello, hausomeki
Sio mambo ya
Sitaki.
mama.
kujipaka Caroline,
Oh mama,
Sitaki.
mambo ya kujichubua sana.
Sitaki.
Mi nataka tu nitumie zoa zoa. Utaki
Sitaki,
Sitaki.
tena kutumia zoa zoa?
zoa nataka.
Mambo nataka.
Ah, we usikiliza utapotea.
Niko sijasikia, niko sijasikia. Aya, twende. Sitaki, nataka.
We
Bana kuvaa vigodoro sitaki.
sitaki,
Kuwa na bwana anayejichubua sitaki.
sitaki
Sitaki.
Mimi mwenze
kwenda kwenye TV mieyusho mieyusho,
Sitaki
sitaki.
Top TV ndio namba 1.
kupiga mizinga. Sitaki.
Nataka.
Sitaki.
Bwana we.
Bana hatari sana, noma sana, imependeza.
Bwana, hiyo ngoma inaitwa Sitaki.
Kwanza ngoma ilivyoanza umeionaje?
Ah, imenifurahisha tu. Yaani imeanza tu sitaki.
Kwani umefurahi?
Sasa hiyo hataki nini huyu?
Kumbe hataki.
Kumbe hataki hivi kupokea simu.
Hataki.
Na kamwambia ungenikubalia, ungekoma.
Cha moto ungekiona.
Kwa bora alivyokuwa hataki.
Kamwambia uje. Bora ulivyokuwa hutaki. Ila ungenikubalia.
Mwe mnakataaga vitu vingine, sio kila kitu mnakubali.
Cha moto ungekiona. Kwa sababu unajua kama unakubali kutumia vitu vyenye viambata sumu, kitakacho kukuta
Hatari.
Cha moto utakiona, ndio anasema.
cha moto utakiona.
Kwa bora usitake.
Yani kataa. Ukiona wana matangazo sijui kutaka uzuri, urembo sijui nini nini, mwanamke kuwa mzuri, sijui kutoka kwenye weusi kuwa mzungu, sijui nini, wewe waambie tu sitaki.
Wewe kataa. Ila ukiletewa bidhaa za Grace sema nataka.
Nataka.
Tutafanya remix inaitwa Nataka.
Nataka.
Bwana King Manyota, of course ngoma kali, ngoma ina vibe, ngoma imechangamka.
Naam. Nashukuru, nashukuru.
Ushaelewa? Idea nzuri kwa vijana wafurahie, wacheze, waruke na vitu kama hivyo.
Nashukuru.
Nataka tunijue kwamba hii idea uliipata wapi yani? Ni ile vibe la studio, ngoma imegongwa beat, sitaki.
Sitaki.
Hii idea, by the way, respect sana kwa Max Mova, bo producer wa hii ngoma ya Sitaki, lakini hajafanya peke yake, amefanya na producer anaitwa Lakshua.
Oh yeah.
Idea ya ngoma hii ilianzia kwa Nakuja MC Balaa.
Ah.
Nilisikiliza Nakuja.
Ilitoka kwenye nakuja ikawa natuma, umeelewa?
Ya.
Alafu kawa zilikuwa kama nne hivi nadhani. Ilikuwa nakuja, ilikuwa ya Mima natuma, alafu ikaja we nani.
Ya.
We nani?
Ya.
Sawa eh? Alafu kuna moja ile sikujui.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho nimekipenda kwa King Manyota. Kuna wasanii wanapataga idea kutoka kwenye nyimbo za wasanii wenzao. Yaani amesikiza nyimbo ya msanii mwenzake akapata idea. Ila kumpa ile respect. Kwa bwana mimi hii idea hii ya hii nyimbo nimeitoa labda kwa Belle 9, nimeitoa labda kwa fulani, nikaona na mimi nifanye ya kwangu kupitia ile idea.
Asemi.
Hawasemi, wanataka tu wabaki ile kwamba ni idea yangu.
Amefanya ubunifu mwenyewe.
Ila first time wanaongelea kwamba Msaga Sumu ndo alomfanya akajulikana. Sasa hivi anampa respect King Balaa MC,
King MC Bara
MC Balaa.
you understand, Balaa MC anampa kwamba mimi kweli idea hii ya hii nyimbo imetokea kule.
ilitoka kwenye nakuja.
Basi brother unajitambua.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Watu ni wachache ambao wanajitambua. Watu wengine nataka avimbe.
Kwenye we mchumba mbona utokei mamilo nakuja.
Ya,
Kuja
Kwa hiyo
kwa sababu
sitaki.
sitaki.
Ametoa, ameongea ukweli of course na nyimbo kali.
na brother, idea iko hivi kwamba unajua kuna watoto wa kike kama watoto wazuri kama nyie, mtu anasema anakuja alafu haji.
Oh my God.
Sasa nikaona MC Balaa amepata tabu na Mario amepata tabu. Sasa kwa nini tusimwambie sasa dada kama hutaki uonekane kweli wewe hutaki?
Huyo kweli kweli.
Ya, kwamba akatae na msimamo.
Usitete na pote.
Sasa Baraka akatuma vocha, akatuma nauli, akatuma nini, afu bado kainua, afu bado mtoto atokei.
Kijola kanunua. Kaenda Kongo.
Okay.
Uliza alienda kufanya nini Kongo? Alienda zake tu Kongo.
Okay, nimekuelewa kitu kimoja kwamba watu kwenye mahusiano mwe wa kweli.
Tumwelimishe dada huyu. Ya, tu kwa kweli, kweli kuna message ndani yake.
Yaani tu kwamba kama unakuja njoo kweli.
Bwana unakuja. Kwa sababu kuna watu wengine sisi bwana mageto yetu sisi hatuwasafishi mpaka tunanitoa. Hiyo siku unakuja baby mama ndio geto tunasafisha. Sasa nimepambana, nimesafisha, nimesugua kila kitu.
Alafu kila ukiita
Nimenunua dilo kwa unasema ile jiki unachanganya na nini?
unaenda Kongo.
Jiki unachanganya sio na nini tango sio nini vitu gani vya kujichubulia. Mimi nimechubua ardhi ile nimesafishia. Unaona?
Jiki na spirit.
Afu mwisho wa siku nishamaliza sasa. Fresh kitanda kinanukia, nimepulizia perfume, usikuwa na perfume ya fresh nimenunua. Afu nakupigia simu, unazidi kuniambia nakuja afu bora useme tu sitaki.
Afu jitaki. Lakini pia mwishoni tunasema wanasema sizitaki mbichi hizi.
Ujue kimoja.
Kwamba na una bahati bora umegoma cha moto. Yaani yani kujipa moyo, kujipa faraja.
Kujipa moyo, ndio.
Bahati yako.
Kwa hiyo sisi wanaume bwana, ndugu yangu, ukikataliwa na mwanamke don't get stress, usipate stress, relax.
Bahati yako. Usipate stress. Relax.
Amekataa, achana naye.
Haya, achana. Yeah, wapo wengine wengi.
Yeah.
Na sisi wanawake jamani, ukiona mtu anakuumiza sana, usijing'ang'anize kupenda sana dhambi.
Ndio.
Mwisho wa siku utajikuta unakufuru.
Kweli.
Sio wao tu, mimi mwenyewe jeshi la mtu mmoja naweza kupambana vile vile. Wasiseme tu wao kwamba oh, sisi wanawake sijui nini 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 huko, umeona hiyo?
Ni mwanaume gani unataka kumwambia njoo aache?
Wengine wanagoma siku hizi.
Nani?
Wanawake jamani.
Labda kama tumii viambata, anatumia viambata vya sumu. Labda kama mwanaume anajichubua chubua.
Ataona aibu kwa sababu mwanaume, just imagine mwanaume
Sasa mwanaume anajichubua chubua, manake kuna tatizo. Labda anatakataa. Ila ambaye kweli anaamka hata apake hata futa apake. Mwambie njoo.
Stroke.
Ili tumemalizia njoo ile o ya mwisho. Unasikia wote.
Ndio.
Vipi?
Nilipia basi boda hapo.
Nimepaa. Ndio hivyo.
Okay, poa. Nyimbo ni nzuri.
Nyie ndo mnazingua.
Nashukuru.
Kwa nini lakini nyinyi ndo mnazingua?
Ndio. Haya, tuachane na hayo. Sio tukafika mbali.
Unataka nikwambie kwa nini mnazingua? Nyinyi mnazingua ndio maana tunaenda nje. Kwa Kwa kina Rick Ross. Yeah, mimi kunipanga foleni huku Tanzania sitaki.
Kwa Medevu.
Kwa hiyo nimeamua kwenda wapi? Mbali.
Kwa Rick Ross.
Unamwona Vanessa Mdee yuko wapi?
Kwa Rotimi.
Unamwona huyo anamuita nani? Hamisa Mobetto yuko wapi?
Atajijua mwenyewe. Bwana kaka nani?
King Manyota.
King Manyota.
Yes.
Of course jina kali, fresh, tumependa.
Nashukuru, nashukuru.
Nyimbo kali, umetoa shout out kwa producers, ndivyo, video kali.
Yeah.
Kuna kitu nakiona pale, kuna kitu inaitwa Nyota Brand.
Yeah.
Nataka nijue una management yako ambayo unasimamia mwenyewe hiyo brand, kwa sababu unasikana brand, kuna Ken sio Why Nyota Brand?
Yes, kwa nini brand?
Ni una kampuni labda una yeah.
Okay. Swali zuri. By the way, Nyota Brand ni sio kampuni yangu, ni majina tu yamegongana kwa bahati nzuri, lakini mwenye hiyo kampuni anaitwa Chris Nyota.
Oh.
By the way, ni kijana naye mpambanaji.
Okay, mimi nikajua ni ya kwako bwana.
Hapana, hapana, anaitwa Chris Nyota.
Ona ukweli huo.
Anaitwa Chris Nyota ndio director
Jamaa mkweli sana ndio, usiwe
Yaani mkweli mpaka
aliyeshoot.
mkweli sana hivyo.
anakera. Sio kweli hivyo, utakera.
Usiwe mkweli hivyo. Ai, jamani mkweli.
Sema kweli mpenzi wa Mungu jamani.
Unakera sasa kuna watu
Wewe ni mkweli?
Sema kweli mpenzi wa Mungu.
unatakiwa hapo kuna watu hapo.
Nyie huyu ni mkweli? Wewe mimi kweli nione naitwa labda nani?
Asikia. Unakutana na mtu anaitwa labda John Miles.
Afu naona kuna kampuni pale Miles Brand. Kwanza nikaza. Yeah, of course ile pale ni kampuni yangu. Tunasaidia. Unajua tena. Ila mambo ukweli mzuri.
Yaani zimetisha. Yeah.
Kuna mwanadada saizi amekaa anasema, si mimi natamani ataje jina lake tena Instagram mimi.
Yaani jamaa anaongea kweli.
Mbona kaka ni mkweli? Hivi ni mkweli sehemu zote?
Yeah, kabisa mimi ni muwazi.
Hata kwenye mahusiano.
Mimi by the way I'm innocent. My name ni jina langu Innocent Senat.
Kumbe basi ndo maana
Kwa hiyo mimi
Imeisha hiyo.
jina lenyewe linakubana.
Si kama mtazamaji ukisikia Peter, maana yake ni kwamba kama kaja kwako hajafanya mambo ya kueleweka, kapita, basi ndo jina lake hilo.
yeah. Anapita tu.
Pita yangu mimi itamku Peter ya Peter.
Ni Peter.
Ni Peter au Petro. Mimi bwana, jina langu linatokana na mtume Petro, si ndivyo?
Petro.
Petro ni mwamba. Katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Katika mwamba huu
Wewe utafungua Top TV nyingine.
nitahakikisha Top TV inazidi kuwa kubwa, nitahakikisha watu mnatumia bidhaa asili na mpate kufurahia.
Utaileta nyingine. Lakini pia katika mwamba huu huu wa huyu nitakuwepo pembeni nikifanya wasanii wale ambao wanawakaribia karibia kina King Manyota, basi watawazidi wa kina King Manyota. Niko pembeni ya mwamba huu.
King Manyota, nani anaweza kumzidi King Manyota hivi hivi unavyoona wewe? Kwa shughuli hii. Sitaki.
Na baada ya Sitaki kuna baraa kubwa sana inakuja.
Inakuja. Of course nitaka tutuje kwenye hiyo hapo kwamba kitu kingine kinachokuja ni project gani?
Yeah.
Na ukilijibu hilo ongezea na kwamba je, unakuwa tu utakuwa unafanya tu singeli tu au una vision za kufanya aina nyingine za nyimbo nini?
Project okay, by the way kuna kitu umezungumza hapo mwanzo habari ya management. Watu wanatakiwa wajue Manyota na management ya Uhana.
Ah, hana, yeah, sure.
Sina management. King Manyota jeshi la mtu mmoja, napambana kwa nguvu zangu.
Yeah, sure.
Lakini ana support
Kwa hiyo support zangu mwenyewe, Innocent, napambana mwenyewe. So wadau wanaonisikiliza, kama unafikiri unaweza ukafanya kitu kwa King Manyota, basi nafikiri tu ni cheki Instagram King Manyota TZ, lakini pia YouTube kule King Manyota TZ, pia Facebook King Manyota TZ.
Yeah. Yep.
Tutafutane humo tuone namna gani ya kumsupport King Manyota ili tuweze kusogea.
King Manyota aweze kufika sehemu anataka kufika. Yeah, sure. Na muziki sasa hivi ni biashara.
Ya mziki biashara, na biashara ya King Manyota inalipa kwa sababu ana wadau wengi sana, ila anatembea kwa kuchechemea.
Kuna wadau wengi sana. Nimeona hata anayetaka kusupport akipita kwenye Instagram yako ataona shows umefanya.
Yeah.
Naona kuna hata fiesta baadhi kidogo umepata pata
Yeah, fine.
sana.
kuchombeza. Sasa mtu kama huyu itimisa na watu.
Sasa
Upati shida unakutana na msanii hata kuingia studio hajawahi kuingia. Kwanza kuimba kwenyewe mtafutie mwalimu. Shughuli. Tufanye biashara na watu ambao wapo serious. So mimi nataka tu nikwambie mpenzi mtazamaji ambaye umekaa, of course unapenda muziki. King Manyota wewe hapa amekwambia anapatikana Instagram kama King Manyota, Facebook King Manyota TZ.
TZ.
Fika angalia kazi, ongea naye. Mimi naamini kuna sehemu fulani mtafika. You understand?
Kabisa.
This is Top Plus Tanzania.
Kabisa.
Watu tunawaleta tunajua tunawaleta kwa makusudi gani na tunajua ni watu ambao wana nini ndani yao.
Kabisa.
Yeah. Tukataka tuongelee kuhusu baada ya singeli hii, unasema kuna nyimbo linakuja.
Yeah.
Umesema balazi tu linakuja.
Yeah.
hilo balaa hilo.
Balaa zito hili bado lipo kwenye singeli. Bado lipo kwenye singeli. Nimefika mjini, nimekutana na baadhi ya wadau. Tuna jambo nataka tufanye na miongoni mwa wasanii wakubwa wa hapa mjini Dar es Salaam ili tuweze kumfanya Manyota asogee.
Wow. Yeah.
Lakini idea ya kufanya ngoma zaidi ya singeli ipo. Siwezi kuacha Bongo Flava kwa sababu hii mziki ni biashara. Tunauza Tunauza nyanya. Sasa kama nyanya haitoki pia sio mbaya kwenda kwenye biashara nyingine. Lakini pia singeli una changamoto nyingi sana. Ukiangalia airtime za TV na radio tofauti tofauti, singeli mara moja kwa wiki. Lakini Bongo Flava wanapata airtime kubwa sana.
Airtime.
Sisi tunafanya vizuri kwenye show, tukienda kwenye show tunawakimbiza.
Nyie ndio mnaamsha.
Tunawakimbiza. Lakini kwenye airtime za TV na radio singeli hatupate nafasi.
Ah, wapi sana.
Mimi niwashukuruni nyie.
Hilo ni lake la rohoni.
Ila hapa kwa Top TV fuatilia sana.
Mimi niwashukuruni nyie kwa support mnayoifanya.
Utakuja kuona kitu kimoja hapa inapigwa sana singeli kila siku.
Singeli.
Sisi hapa umetuona.
Kila siku sababu every day kuna nini inaitwa top request.
Sisi.
Okay.
Yes. Yaani sisi kila siku tuna top request.
Top request, watu wanatoa request zao. Sasa request zao pale watu wanaomba
Huwezi
Sasa mtu kama kakutazama saa hizi, ina maana ikifika by Jumatatu mpaka Ijumaa
singeli sana.
Watu wanaomba ngoma.
mtu anaomba ngoma.
Mtu anaomba
Alafu kitu kingine ni kwamba sisi hapa hatuna singeli, hatuna gospel,
Kaswida
Okay.
hatuna kaswida, hatuna bongo flava, hatuna mduara, hatuna taarabu.
Okay.
Yaani sisi msanii yoyote.
Akifanya vizuri.
Ndio maana wakaambiwa top plus.
Top plus.
Umeelewa?
yana Grace Product kama mdhamini mkubwa
Tanzania. Sawa. Lakini pia kumbuka kwa nini umekuwa singeli, kwa sababu kuna kitu cha asili ndani yake.
Yeah. Kweli.
Ni Glace Product.
ambao kuna neema.
Kweli.
Juu ya neema ndio inakushukia sasa.
Sasa hapo kwenye neema, juu ya neema kuna siri kubwa. Hatubagui wewe, hata kama una nyimbo yako wale wanaabudu ng'ombe, una nyimbo yako unamwabudu Mungu wako ng'ombe, wewe leta tu inagonga.
Lete. Au wanaabudu ng'ombe sana sana, si ni Wahindi? Hindi.
Wewe leta tu mnavyocheza wanacheza wale Wahindi, leta ngoma inagongwa.
Fresh.
Welete tu.
Wewe leta tu, sisi tunataka sisi burudani.
Sisi tutafanya interview hapa hapa, tutafanya interview tu na wewe. Na hii.
Mambo yataenda vizuri.
Yes.
Nashukuru.
Nataka nikuulize swali fulani hivi. Sasa naomba nimuulize swali. Najua nimekuwa nikiuliza sana mimi maswali. Ila naomba nimuulize hili. Professional kabisa. Huu muziki wa mapiano unafika kwa muda unanikera. Kwa nini unanikera?
Naona unanikera.
Niache msela, niache msela. Sitaki.
Sawa.
Sitaki. Kwa hiyo singeli ni muziki wetu wa asili.
Kabisa.
Unajua umetoka kwenye taarabu. Yaani singeli imetoka kwenye taarabu huko ikaja kaja kaja, si ndivyo?
Yeah.
Singeli imetoka kwenye, achana na taarabu,
Ikawa singeli.
Mdundiko huko.
mdundiko.
Mdundiko, mdundiko.
Alafu ndo kutoka kwenye mdundiko zile.
Sio kwenye alala za pwani pwani sio tokea. Ndio maana unakuta beats nyingi za singeli zina kama beats za taarabu zilizoharakishwa. Si ndivyo maana yake?
Walichokifanya baada ya kutoka kupiga vyombo, wakaona wakina Jagwa, si ndio?
Yeah.
Wakasema hapana. Hebu Jagwa akasema msubiri kwanza. Ngoja tujaribu kufanyaje? Kunyambua, tujaribu kuimbia na biti.
Yeah.
Umeelewa eh? Wakajaribu kuimbia na biti la singeli.
Ndio ikawa hiyo. Ndio ikawa hivyo. Okay, sawa. Amapiano imevuma sana, ime take over, imetoka kwa dunia sasa.
Yeah.
Ilianza hivi afu naona kama Tanzania kwa wasanii wote wanaimba mapiano. Sasa hivi yani wengi wakubwa.
Yeah,
Singeli ndio ilikuwa muziki kama ambao ungetakiwa tu represent uvuke mbali. Unaona ni kwa nini amapiano imeweza kusubutu na kufika hapa alafu singeli haijafika huko inakotaka kufika. Japokuwa ilikuwa ishaanza anza, watu kama kina Swizz Beatz wa Marekani wale, watu kama kina Alicia Keys walikuwa wanazicheza, wanaziposti, unajua ilikuwa ishaanza kuvuka.
yeah. Yeah. Yeah.
Afu ghafla amapiano imevamia na ime take over.
Akaja mapiano
Unaona kuna nini kimefanya singeli isiende?
Mimi na waraumu braza zangu, tanisamee.
waliotangulia.
Braza zangu waliotangulia.
Huyu ni mkweli anawalaumu.
Braza kimafanikio ya mziki, lakini kiumri ni wadogo zangu.
Yeah, sure, yeah.
Diamond, Harmonize, Alikiba, Mario, wote hao.
Harmonize. Mario. Mario ndo mchokozi, ndo alianzisha
Msagasumu.
Hawakutazama sasa wanafanya singeli.
Msagasumu.
singeli.
Lakini pia naye alikuwa na uwezo wa kukomaa ukaenda kimataifa.
Yeye anawalaumu, ngoja tusikilize point yake.
Mimi namlaumu Harmonize na
Diamond na Mario.
Diamond na Mario na Alikiba kwa sababu wao ndo taifa, wanatuwakilisha taifa.
Yeah.
Okay.
Sasa wao hawakuwekeza. Kwa mfano Harmonize alifanya singeli, lakini hakutilia nguvu kubwa kwenye hiyo singeli alifanya.
Sure.
The same Diamond alifanya singeli moto moto, inasema moto moto moto.
Yenyewe kushirikishwa.
Moto.
Yep. Lakini ya kufanya ya kwake.
Hajafanya tena kwake kama alivyofanya mapiano yake
Yeah. Kwa hiyo wao hawajaishikilia, hawajasimamia kidete cha kwao kwamba singeli ndio muziki wetu wa asili.
cha kwao.
Mwisho wa siku wameenda upande wa pili wa mapiano ambao sio muziki wetu.
Sure. Na mtu kama Diamond alivyo na nguvu Harmonize angefocus kwenye singeli. Imagine Diamond anatoa singeli afu anamshirikisha Davido, anamshirikisha Wizkid kwenye singeli.
Yeah. Ingeenda.
Unafikiri ingewezaje kwenda? Ndio tujiulize kwa nini kina vocalist wa South Africa wanashirikisha kina Davido ili iende.
Najaribu kufikiria Davido pale kwenye weka Maria.
Yeah.
Hebu imagine ingekuwa ngoma kali wenyewe kule wangefurahi, you understand?
Put it mister.
So ikifanyika kipi ambacho unaona kama King Manyota sasa ili tuweze kufika huko?
By the way, ni sema kwenye upande wa singeli, sisi wasanii wa singeli tubadilike. Tubadilike kwa maana ya kwamba tuangalie zile changamoto, matusi, chula sana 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 zile tupunguze kidogo, lakini muonekano wetu tuwe
Tupunguze.
Au chura waliozungumziwa ni watu, lakini kumbuka.
smart.
Wachura watu hao.
Okay.
Dressing code zetu, mavazi yetu tubadilike, Na juzi niongelea kwenye post ya MC Balaa amelalamika serikali haijawapa ubalozi wasanii wa Singeli. Kwa sisi wasanii wa Singeli tujitathmini ili serikali ituamini, itupe nafasi. Tupata nafasi tukipata nafasi basi mziki wetu utaweza kwenda mbele, lakini mziki huu wa Singeli ni ajira kwa vijana wengi ambao ni uferi ya darasa la 7, form 4 ameferi.
Yes, wachukulieni kama ni wauni tu.
Huu mziki ni ajira kubwa sana kwa vijana.
Sure. Yeah.
Yeah.
Okay, sawa bwana King Manyota, sisi tuseme tu kwamba time inakwenda, tuna maswali yetu yale, tumpe mawili matatu, tumwache tu.
Tumpe tumwache.
Subiri, mimi nataka nikupe maswali mawili, kama ni
Sawa.
Haya maswali ya uchokozi, maswali ya vurugu mechi.
ndio kama ni maswali ya vurugu mechi. Kama ni ndio utaniambia mm, na kama hapana utaniambia mm. King Manyota, umeoa?
Mm.
Okay.
Mm.
Una watoto watatu?
Mm.
Ah.
Okay, mimi nataka nikuulize swali langu. Hivyo hivyo, kiwa ndio utaniambia ikiwa hapana utaniambia mm. King Manyota, ushawahi kukiachia hadharani?
Kiachaje yani?
Ah, ah.
Ushawahi ai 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 ai.
Sisi tunataka utujibu kwamba mm au mm.
Ai.
Ushawahi kukiachia?
Mm-mm.
Ushawahi kukiachia hadharani?
Mm-mm. Mm-mm.
Kilishawahi kukuponyoka?
King Manyota, sema ukweli.
Mm-mm. Mm-mm.
Kwa King Manyota, unajua kuna ile issue ya kwamba unajua sisi kama vijana kunatokea ile moment unaweza ukampenda msichana sana.
Yeah.
Da. Yaani umempenda kweli kweli, afu ndo labda ndo wa kwanza kipindi kile, unajua mko naye unampenda unamthamini sana.
Yeah.
Usha kutokea ile moment upo na msichana wako mnakula pale.
Mm.
Ila kwenye kula sasa labda ugali, chukulia ugali.
Yeah. Yeah.
Angalia msichana ambao unampenda, unaona kabisa huyu bwana hutaki kuaibika mbele yake.
Eh, eh,
Alafu ndo mwanzoni mwanzoni wa mapenzi.
eh. Penzi la moto.
Penzi la moto ya kama ugali hasa ugali ni wa moto na pia ulipokuwa mnaula.
Eh, eh, eh,
Bwana ule ugali bwana, ndugu yangu bwana, uko wa moto
eh.
Koo.
sana kwenye kuumeza huwezi kuutema ule mzee uko
Umeze kutema uweze.
Eh, eh.
katikati. Ishawahi kutokea hiyo?
Ushawahi kutokea?
Mm-mm.
Hata mbele za watu, upo na watu nini?
Mm-mm. Haijawahi
King Manyota. Je, kutokea ugali wa moto?
Bwana nao sana.
Kwa hiyo unakula vitu vya baridi tu. Vitu vya kawaida tu.
Ah, una test kidogo kwamba hii ngoma ikoje.
Ushakuanguka mbele za watu?
Hapana.
Mm.
Mm-mm.
King Manyota yote hajamtokea bwana. Tulikuwa na King Manyota ndani ya Top TV.
By the way, nimalize
Mm.
Yeah, sure.
samani, mawasiliano, namba yangu ya simu kama ulivyosema.
Okay, yeah. Nilihofia kukuambia kuna muda ulikuwa unataja zile Facebook nini?
Namba yangu ya simu.
Nikashindwa kusema sababu unajua kuna vidada hapa
Changamoto
vinataka namba unajua.
Kuna mwingine mimi si nimezungumza hapa, kuna mwingine kakaa attention hapo. Yaani hivyo wakati tumesitisha hapo.
Ila hiyo King Manyota atajuana nayo mwenyewe ni haki yao.
ni haki yao nafikiri, kwa sababu lazima ni
Kwa hiyo acha tu ngoma
Mm.
interact na namba yangu ya
iteleze.
Sawa.
Acha ngoma itele.
simu.
Acha ngoma iteleze.
Iteleze.
Namba yangu ya simu 0716 42 86 40.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Nitarudia 0716 42 86 40.
Mm. Mm.
WhatsApp napatikana, ukihitaji ngoma zangu nitakutumia.
Ewe dada utakayetaka kumtazama na kumcheki King Manyota kwa namba hiyo, na kuomba utumie bidhaa za Zoazoa.
Mm.
Hasa sasa tumia Zoazoa dawa ya meno.
Sitaki.
Ili kutana na King Manyota unuki mdomo.
Nataka. Nataka.
Utumie kitu kingine. Grace Herbal shampoo, nywele zako hizo dada ziweze kung'aa.
Nataka.
Kitu kingine wewe dada, tumia lotion kutoka kwa Grace Product.
Mm.
Organic lotion safi kabisa.
Nataka. Nataka.
Itumie kwa ajili ya ngozi yako iweze kunawiri. King Manyota ukikutana naye hatoweseka kwingine, atakutazama utang'aa kwa sababu ni neema juu ya neema.
Nataka.
Bidhaa za Grace Product zinakufanya uzidi kung'aa.
Nataka. Mm.
Bwana Salma, leo una la kuongea?
Mi sina la kuongea kiukweli, tuseme time umekwenda kinoma noma na tunajiachia kama hivi na sitaki.
Yeah. Yeah.
Sisi bwana, kiukweli hatutaki ku waste your time, hatutaki kufanya ukaboeka, hatutaki kufanya ukakosa vipindi vingine, hatutaki kufanya Jumamosi ijayo ukatuchoka, hatutaki kuona umetuzoea.
Yeah, sure.
Umeelewa? Yani umetuzoea, umetuzoea.
Usituzoee bwana. Usituzoee.
Na pia hatutaki kukosa kukuletea dawa ya meno mtaani kwako. Hivyo unavyotuona tunatoka, nasikia kama kari fulani vikamvua mvua.
Mtakutana na kaka kuna kimvua kinakuja. Mtakutana na dada, huyu dada mtakutana naye sana mtaani, wakazi wa Dar es Salaam.
Mm. Mm. Yaani wakazi wa Dar es Salaam mimi tunakutana sana mtaani.
Akikuuzia dawa zoa zoa wewe ukimwona tu muite, sasa wewe dada nakujua wewe.
Utanipa kazi.
Na mimi kuna siku moja nitaingia mtaani.
Utanipa afu utanitia aibu.
Nitaingia mtaani kuziuza dawa. Na mimi nauzia wanaume tu, washikaji wenzangu bwana, washikaji tuna feligi hapa.
Nikwambie kitu sasa, ngoja nikwambie, huuzi. Yaani wewe ukiwauzia wadada hasa kwenye masaruni, huwa mama ntilie ndio utauza sana.
Nikisema niuzie washikaji, ndo nitauza. Nitaongea na Dr. Elizabeth Kilili siku moja nipatie mzigo wangu wa kutosha, niingie mtaani niuzie wadada tu.
Mm. Umenielewa? Fuata ushauri wangu, lakini mimi umeniona?
Niuzie wadada.
Mimi hapa popote ninapoingia kwa wakaka nauza.
Lazima wanani.
Tena nachakaza vibaya mno kwa sababu mimi ni wa asili. Just look at mangozi, mimi ni wa asili.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mtu akianza wow amazing. Unaona? Alafu ninachokifanya ni kwamba nampa dawa, tutaonana kesho.
Bwana King Manyota, wewe leo ndo waage. Waage.
Tuaje.
Zoa zoa naipenda zoa zoa.
Aiwe.
Zoa zoa naipenda zoa zoa.
Aiwe.
Zoa zoa naipenda zoa zoa.
Aiwe.
Ai.
Kila kona kila mtaa. We King Manyota kila
Zoa zoa.
Zoa zoa.
kona kila mtaa. We King Manyota naelimisha kila lika.
Zoa zoa. Ehe.
We King Manyota ndo maana nakubalika.
Manyota.
We King Manyota kila kona kila mtaa.
We King Manyota.
We King Manyota.
We King Manyota.
Na masela wananiita.
A King Manyota.
O King Manyota.
Naelimisha kila lika. We
We King
A King Manyota.
King Manyota wamali
Manyota.
Atumie zoa zoa.
watumie zoa zoa.
King Manyota.
Siku nyingine bwana wewe.
Zoa zoa
Hatari sana, hatari
Watuzoee sana.
naipenda zoa zoa.
sana, hatari sana, hatari sana, hatari sana.
Bana, shout sana.
Yeah, we love you all. See you next time.
Tumemaliza.
Mwah. Peace and love.
Sitaki.
Popote unapokwenda, baby love, mimi nakutaka. Nimepagawa nawe mtoto wa kitanga, nitaumia roho endapo ukinitenga. Misobisho ndo maana kwako mesalenda. Baby oh, mwenzako nakonda, kamwili kamepungua kisa kupenda. Nitakupa samaki unikubalie, baba na mama niwaambie, baby kama tayari usinibanie, basi kubali nami nifurahie. Nitakupa samaki unikubalie, baba na mama niwaambie, baby kama tayari usinibanie, basi kubali nami nifurahie. We Maximova mtu mbaya, haya sasa washushie fire. Mova. Halo halo, simu mbona upokei? Halo halo, napiga mbona upokei? Halo halo, simu mbona upokei? Ukipokea mbona sasa uongei? Halo halo, simu mbona upokei? Halo halo, napiga mbona upokei? Halo halo, simu mbona upokei? Ukipokea mbona sasa uongei? Na una bahati bora umegoma cha moto ungekiona. Ah, bora umegoma cha moto ungekiona. Na una bahati bora umegoma cha moto ungekiona. Ah, we bora umegoma cha moto ungekiona. Basi mama Amina, mama Amina, shepu kubwa chula kumbe la Kichina. Haya mama Amina, mama Amina, shepu kubwa chula kumbe la Kichina. We mama we la Kichina, hilo la Kichina meliona la Kichina. Haya la Kichina meliona la Kichina. Haya la Kichina meliona la Kichina. Kumbe la Kichina. Wanangu wanagandaganda ukutani kama spider, wanagandaganda ukutani kama spider. Washikilia ukuta na unacheza kama spider, washikilia ukuta na unacheza kama spider. Kama spider wanangu, kama spider, kama spider wahuni, kama spider. Unajiita chura eti chura mtu mzima, masharafu eti chura mtu mzima. Unajiita chura eti chura mtu mzima, Wema Sepetu eti chura mtu mzima. Kama mtu mzima nionyeshe tena bara. O mama we hapo kati bala. Kama mtu mzima nionyeshe tena bala. Uwe dada hapo kati ni bala. Nionyeshe bala, kushoto bala, kulia bala, tena kushoto bala. Usiweke mambo hadharani, usiweke mambo hadharani, usimwage radhi hadharani, usimwage radhi hadharani. Wauni ni sauti wanyonge yenye mamlaka wa kumwita King Manyota, we producer Max Mova ndani ya Mpopa International Studio. Habari ndo hiyo.
Rapture on the mix.
Halo,